Haleluya! Najua ule ujumbe wa mcha Mungu ana namna bora zaidi ya kufanya mazoezi kuliko ya kwenda gym ama kukimbia mabarabarani, na kwamba hivi ya kukimbia barabarani na kwenda gym ni mpango kazi wa shetani ili kusambaza ukahaba duniani. Najua wanasayansi lazima some wasome binua binua sana midomo, yuko nomo hiyo. Yani kuna vitu anaongea vya maana of course, lakini kuna vingine sio vitoa sayari gani. Nataka nikwambie, namhubiri Mungu ambaye sayansi yake iko juu sana kuliko sayansi zote ulizosoma na utakazosoma. Nina uhakika na ninachoongea kuliko makaratasi yaliyojaa kichwani mwako. Huenda una PhD ya kusomea mwili wa mwanadamu na kujua ale nini, afanye nini ili awe salama. Nina PhD ya mbinguni imethibitika kwenye mwili wangu na kwenye miili ya wote waliojitisha katika yeye. Some kwenye Biblia. Watia topiki kidogo ambayo naikugusia, walionyakuliwa walikuwaje siku za mwisho wanapoelekea kunyakuliwa. Iko science ilikuwa juu ya miili yao, moto ulikuwa huwezi kuwaunguza. Unaweza ukaona ni vituko, uwe huamini Biblia. Kama unaiamini Biblia, inayo science inapita aina yoyote ya elimu unasoma. Nyoka aliwang'ata nyoka, aliwang'ata, aliwazonga kwenye mikono, nyoka alilewa. Elimu ya Biblia inakwambia miaka 40 hapakuwa na mgonjwa kati ya wale waliotembea katika yale ambayo Biblia na maagizo ya Mungu yaliagiza. Miaka 40 nguo haikuchakaa, viatu havikuchakaa, na hapakuwa na mgonjwa. Naongea science, najua hiyo inakusaidia kwa sehemu fulani, lakini iko science iko mbali sana. Naongea nafahamu, nimeshatumia hivyo vitu vyote mnavyoshauri, nimeona. Mimi nilikuwa mcheza mpira, nilikuwa nakimbia masaa 3 mfululizo, masaa 3. Hawa wacheza mpira unaowaona wanacheza timu za kulipwa, mazoezi yao usipime. Nimecheza mpira kwenye timu, majaribio ya timu za kulipwa. Tumefanya hayo mazoezi, mazoezi ya kukaza misuli, kuimarisha misuli mpaka msuli unabadilika, mwili unabadilika, haziwi nyama, inakuwa misuli. Lakini ukweli mwingine wa afya kuwa salama ni salama ya mavidonge mengi pamoja na mazoezi hayo, ni salama ya shida nyingi pamoja na mazoezi hayo. Nimeongea mara kadhaa kuhusu mazoezi sahihi katika Mungu yampasayo mcha Mungu, na leo naongea hata kama humchi Mungu, haya mazoezi yanaweza akakufaa. Hata kama umepotoka katika imani, wewe una vitu unavyovitaka, ukifanya haya yatakufaa. Hata kama yani yatakufaa, ila tu mwisho utakuwa wa aibu. Kufunga na kuomba ndiyo njia, ndiyo mazoezi sahihi ya mcha Mungu. Hata usiye mcha Mungu, aombaga Mungu yoyote unayemjua, kufunga na kuomba, sababu ile ni shughuli fulani ya kuviminya vilivyozidi. Ndio maana baadaye mnakuja kuambia usiweke sukari, usiweke chumvi, fanyaga mazoezi, usifanye. Kuna vitu vimezidi. Umekulakula sana, umekulakula bila utaratibu, kuna vitu vimezidi.
Ni magonjwa mingi, si mafuta kwenye jointi, si tumbo linavimba, si mauvimbe yanatokea tumboni, mengine nje, mengine kwenye macho, mengine kwenye pua, vimezidi. Wanadamu ulipewa ule baada ya njaa, sasa mnakula kwa kuangalia saa. Itakiwa ule baada ya njaa, mnakula kwa kuangalia saa, kwa sababu wamewaambia hivyo. Saa 2 chai, saa 4, saa 8, saa 10 uji, chai ya kulalia. Tunalalia shuka, tunalalia godoro. Kuna wengine mnalalia chai, unavyopenda chakula, ulivyodanganywa na chakula. Unakula zaidi ya nguruwe. Nguruwe tuliofuga wakati fulani unamlisha asubuhi na jioni, au jioni tu, na walikuwa wakinenepa wakipendeza. Wewe unakula zaidi ya nguruwe. Kufunga na kuomba ni zaidi ya mazoezi. Piga fasting ya kueleka tu kabisa ile mpaka mwili unapoteza tamaa zake na shauku zake. Hautahitaji gym. Gym ya mipagani. Mipagani, mipagani. Ya mipagani, ile mipagani furu, ile furu ile. Ile inayowakilisha wapagani. Gym na kukimbia kimbia barabarani na kuvaa misuli kuna ile bwata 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 bwata. Eti nafanya mazoezi kulinda mwili. Umelindaje? Kimetokea nini? Kimetokea nini? Umeumia bure, jasho la bure. Muumbaji mwenyewe ana utaratibu wake wa mazoezi ya kukinga mwili, kulinda mwili, kuponya mwili. Nikusomea Biblia kidogo hapa. Imeandikwa katika Mathayo 17 mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki. Mipresha ulio nayo namna hiyo haitoki. Kwa mazoezi hayo haitoki. Kisukari hicho nacho kwa mazoezi hayo havitoki. Mawazo mabaya ulionayo kwa mazoezi hayo hayatoki. Tamaa ya wanawake, ya wanaume ulionao, naambia ukifanya mazoezi sijui tamaa ina havitoki, ndo vinazidi. Tumetoka huko, tumefanya hayo, nimefanya hayo, tumetoka huko, ndo vinazidi. Namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kusali kwenyewe, kufunga kwenyewe, mapendekezo yamo. Yamo. Farisayo anasema nafunga mara mbili kwa juma. Achilia mengine aliyoyasema. Yesu anasema waandishi wa Mafarisayo, haki yenu isipozidi waandishi wa Mafarisayo hamtaweza kuingia ufalme wa Mungu. Maanake kima cha chini katika eneo la kufunga mara mbili kwa juma, usile na uwe mahali unaomba. Ni kweli utaumia, na kwenye mazoezi unaumia. Hakuna kizuri utakachokipata bila kuumia. Hakuna. Hakuna. Kibaya, watu wa sasa hivi hamtumii kitu kinachoweza kukusaidia moja kwa moja, mnatumia kinachopigiwa kelele sana. Yaani ile wazungu timu ya nyumbani, Prere City, timu ya Prere City imeshinda. Ameshinda mbio. Wanavyopigia kelele ndo unavyojua hivi ndo mazoezi, hivi ndo mazoezi yanajenga mwili. Ndo mnavaa vichupi, mnavaa viguo vimebana. Sasa mazoezi, kwa sababu hatungevaa nguo mpaka chini. Mazoezi ndo yanaamsha tamaa. Sayansi yenu nasema inaondoa mimi nimekimbia, unakimbia umechoka mpaka pa mwisho.
Binti akikuvalia taiti, tulikuwa tunachanganyikiwa mpaka pa mwisho. Piga fasting hii nayokuambia, piga fasting hii, piga fasting mara mbili walau kwa juma. Yaani wewe ndo uko kifarisayo farisayo, huna mpango na Mungu, humuelewi, una shida na magari, nyumba, wachumba na takataka nyingi. Pigaga siku mbili, kuanzia siku mbili, alafu umefunga walau masaa mawili matatu, hizo siku hizo funga, uwepo tu. Muitage Mungu yoyote, yoyote unayemjua, yoyote yoyote, hata kama shetani, sema tu shetani, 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 shetani. Naye anawasaidia wenye moyo, wenye bidii. Kama una shida na nguo, wachumba, pikipiki, sema tu pikipiki, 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 wachumba, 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 wachumba. Yale ni mazoezi. Huyo anayeletaga wachumba atakuona na moyo, atashughulika mpaka na mwili wako. Nimekwambia fasting and prayer, maombi ya kufunga na kuomba. Kwanza kufunga kwenyewe, fasting yenyewe, kufunga kwenyewe. Hatusipoomba, yani hilo sasa niondoe la kuomba. Hatusipoomba, ukienda tu siku za kutosha, hapo ndo patakuhitaji sasa, isiwe moja, wala uwe na kawaida kuziweka mbili tatu mfululizo. Kwa maumivu yoyote unakubali pale vinapouma vya kuuma, ujue vinauma ambavyo vingevimba. Nakwambia ni science, na nadhani na science yenu inaongea hivyo, ila waoga mtaki, mnataka mpaka unafanya mazoezi unalia bwata bwata, watu wanakushangilia, muziki unalia kinki kinki kinki, sisi wote ni vicha, sisi wote kinki kinki, hatuelewi tunachokifanya, sisi hatuelewi tunachokifanya, sisi hapa tuna mitego yetu, sisi hapa tuna zaidi ya hili tunalolifanya, usione tunafanya hivi, tuna malengo yetu hapa hapa, hapa. Kila mtu katega mtego wake. No, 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 mazoezi, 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 mazoezi mazuri. Usifanye vitu kwa sababu watu wanakushangilia. Fasting unapoipiga, kila naye kuona na kuambia umekosa nini, kwani wewe una shida gani wewe? Hivi umekosa nini duniani? Nikusaidie hela, nikununue hapo, na wakujitokeza kukununulia, kukupa msaada, wanajitokeza na kukuonea huruma na kuonyesha kabisa wanaweza kukupa mtaji, wanajitokeza. Lakini lazima uambie niko kujitibu kwa njia ya asili, kwa njia ya Biblia. Fasting ndio inaweza kulainisha kila kitu kwenye maisha yako. Kila kitu, kila kitu. Ina uwezo mpana wa kuilainisha akili, ikawa na uwezo mkubwa wa kutenda mambo makubwa duniani. Ina uwezo wa kubadilisha uwezo tu wa kuvikabili vitu, kuvikabili moto, vitu vingi vinavyoweza kuutisha, kuangamiza mwili. Watu mbu kwenye kizazi hiki, mbu zina mbwa na kung'ata, mbwa na kufa, nyoka na kung'ata, nyoka na kufa, risasi inapigwa, vingine ingawa vinaweza vikakuchanganya, vikakuchanganya. Mazoezi ya mcha Mungu, mcha Mungu, mazoezi pekee. Yaani we jizoeze tu kuomba, kufunga na kuomba. Kufunga wakati mwingine unaweza ukashindwa kuomba, funga walau mara mbili kwa juma. Lakini wakati mwingine unaweza ukashindwa kufunga, omba walau saa moja kila siku. Ombaga Mungu yoyote, yoyote, yoyote. Nimewahi kushuhudia watu sio wa Kristo, sio wa, lakini wana nidhamu sana kwenye staili zao za kuabudu, wana nidhamu sana, wana nidhamu sana. Nimeona, nimeshuhudia aina yoyote ya Mungu anayemwabudu anawasaidia sana sana. Swala tu ni ule mwisho, mwisho ndo mwisho unakuwa sawa na aina ya Mungu uliyekuwa unamwabudu. Na kuna watu hawaombi, wanaomba Mungu, Mungu kabisa, wanaita Jehova, Kristo, Mungu, Mungu, lakini shida yao ni magari, nyumba, wachumba, watoto na mitakataka mingi. Pamoja na hayo, nao Mungu anawasaidia sana. Shida tu inakuwa mwisho, kwa sababu maombi yote ukisoma Isaya 58, kusudi la kufunga halikuwa kushindana na mtu kuwa na gari, halikuwa kushindana na mtu kuwa na mtoto, kuwa na nyumba, sijui kutoa mapepo, no. Cha kwanza ilikuwa kufungua vifungo vya uovu kuanzia kwenye mwili wako, kujifunza jinsi ya kutenda mema, Kuwakaribisha wahitaji, yani kufunga kukusaidie ujue jinsi ya kuingia na kutoka machoni pa Mungu na machoni pa watu. Ndo kufunga. Yani hiyo unaweza kuwa unafunga hiyo tu, unapiga hatua moja, unaanza kuwa mwema, unatenda mema kwa sura hii, unafunga tena siku nyingine, unaombea jambo lingine ili utende mema kwa sura nyingine, unafunga tena unatenda mema kwa sura nyingine, unafunga tena unatenda mema. Yani wewe itakuwa ni hivyo tu, hivyo tu mpaka umwili mzima unajaa Mungu mwanzo mwisho. Sasa sitaki kukufundisha huko faida pana, nataka tu kukwambia hayo ndo mazoezi pekee na sahihi. Mengine yote tunajifurahisha tu na kukaribisha matatizo. Hakuna kinachotoka, nakwambia hakuna. Hakuna kinachotoka, hakuna. Hakuna uchawi unaoogopa kukimbia barabarani wala kukimbia gym. Hakuna ugonjwa sijui tauni, sijui kisukari, sijui pumu, sijui nini vinavyoogopa hivyo. Kama unaishi kwa neema na rehema za Mungu tu. Lakini fasting, hakuna uchawi wala uganga unaosimama. Fasting, hakuna uchawi wala uganga, unakuwa moto. Fasting, hakuna vimagonjwa nyemelezi wala vimagonjwa ambukizi vinavyoweza kukabili mwili. Fasting inatuliza akili. Fasting inaleta confidence katika maisha ya mtu, inaleta kujiamini. Ndio maana usipokuwa na elimu nzuri inaweza ikakuletea mpaka kiburi, ukawa hutaki hata kujengwa kwa mambo muhimu, na mwisho wako ukawa sawa na kiburi chako. Nitakuja kufundisha wakati fulani vile wanaofunga sana wanavyokuwa na kiburi bila kuwa na misingi. Kufunga kusiko na misingi kunavyokuwa na mwisho wa aibu. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.